يشاء من عباده لأداء أفضل الطاعات واكتساب أكمل السعادات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتصف بجميع الكمالات، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات وعلى آله وأصحابه. أما بعد، نويت التعلم والتعليم ونفع والانتفاع وفاد والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودلالة على الخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wiki iliyopita au darasa yetu iliyopita tulikuwa tukizungumzia vitu asili yake ni najis, lakini baada ya kupitia procedure fulani au process fulani yarejea kuwa tahir, yani yarejea kuwa masafi. Kwanza tukazungumzia kuhusu uchafu. Uchafu ni nini? Najis maana yake nini? Najis, mnaposikia najis katika lugha ya Kiarabu ina maana mbili. Kuna maana katika lugha yenyewe ya Kiarabu na kuna najis katika sheria ya Uislamu. Kuna najis, yani uchafu katika lugha inamaanisha nini, na uchafu katika sheria ya Uislamu yamaanisha nini? Uchafu katika lugha ya Kiarabu ni kullu mustakdhiri au kullu mustakdhar, yani kila kitu kichafu, kila kitu yenye ya kuudhikisha, kila kitu yenye haifurahishi ni kitu kichafu. Mate ni nzuri, ni uchafu, ni uchafu. Mkojo uchafu, usaa uchafu, kamasi uchafu, choo kubwa uchafu, nguruwe uchafu, mbwa uchafu, madhi na wadi, moshi, vumbi, hizi zote ni uchafu. Yani najis maana yake katika lugha ni uchafu. Lakini tunaporudi sasa kwa sheria ya Uislamu, tunarudi katika sheria najis, kwa sheria ya Uislamu hukumu yake nini? Au najis ni nini? Najisi katika sheria sio hizo zote tunataja hapo. Najisi katika sheria ni kila kitu inazuia kusihi kwa sala. Kila kitu ikiwa kwenye mwili yako, ikiwa katika nguo yako, yazuia swala yako kukubaliwa, yazuia sala yako kuwa sahihi, ndio inaitwa najis. Zina katika sheria zenye zinazuia swala, mfano mkojo. Mkojo ikakuwa katika nguo yako, katika mwili, hauwezi ukaswali, ni lazima usafishe kwanza nguo, ni lazima usafishe mwili. Hii inaitwa uchafu, najis katika sheria. Sasa mfano yake mkojo, mfano yake choo kubwa, nguo yako ina choo kubwa, ulienda ukafanya choo kubwa ukasahau kufanya istinja, kujiosha. Unavaa choo kisha unavaa nguo vile vile bila kujiosha. Hiyo yote inaitwa uchafu yenye huwezi ukaswali. Hauwezi ukaswali nayo, lazima ufanye nini? Lazima kwanza kwenda kujisafisha. Hizi uchafu zote, uchafu si kila uchafu inazuia swala. Nguo yako ikakuwa na vumbi ni uchafu, sio? Ni uchafu, lakini kwenye sheria inakuzuia kuswali, haijazuia kuswali. Nguo yako ikakuwa na mikojo, waweza kuswali, huwezi kuswali kwa kuwa ni uchafu, inazuia kuswihi ya swala. Hiyo ndio tofauti. Yaani kuna baadhi za uchafu kwa katika lugha, lakini kwenye tuseme nguo yako ina usaa au ina kamasi, waweza kuswalia nayo. Kama huna nyingine utaswalia nayo, swala yako inaswihi ama haiswihi? Swala yako haina shida yote, lakini ni uchafu. Naam, ni uchafu, lakini sio uchafu katika sheria ya kuzuia kuswihi ya swala. Ile ndio tofauti za uchafu. Ile ilikuwa katika mlango wetu uliopita, lakini tulikuwa tunazungumzia mlango uliopita tukasema kuna vitu asili yake ni najis, asili yake ni najis.
Tukasema kitu ikiwa asili yake ni najis haiwezi ikakuwa tena tahir, ikakuwa msafi tena. Mfano damu. Damu tunaweza kuitransforme geuke tena safi? Hapana, asili yake ni najis, najis moja kwa moja, sawa. Sasa lakini tukazungumuza kuna baadhi za najis, kuna vitu asili yake ni najis lakini yaweza kukua transforme inageuka tena kisafi. Tukazungumzia mambo tatu. Ya kwanza tulizungumzia ni pombe. Pombe wakati inageuka tena peke yake ijitransforme kwa nini? Vinegre. Vinegre ya kutumia inaitwa khal. Lakini hiyo transformation ikuwe transformation naturelle, ikuwe transformation naturelle yenye hawakumelange na kitu yoyote. Ile ya kwanza. Tukazungumzia kitu ya pili, yaweza hivyo hivyo ni asili yake ni uchafu, ni najis, lakini yaweza kujitransforme tena geuka kisafi. Tukazungumzia jildul maitati idha dubigha, yani ni ngozi ya mzoga, ngozi ya maiti. Zungumzia ni ngozi peke yake, ili watu wafaidike na ile ngozi ya ile maiti, kwa kuwa Waislamu hawakulake maiti. Mnyama yote akikufa peke yake, mbuzi akifa peke yake bila kuchinjwa, Muislamu hawezi akala. Inaitwa nini? Inaitwa mzoga. Maiti inaitwa maiti, na Muislamu hakulake nini? Maiti. Sawa. Sasa lakini hii ngozi yake tunaweza tukafaidika na ngozi yake. Naam, ile ngozi yake tunaweza tukafaidika nayo ikapitia hii procedure wanasema hapa idha dubira, maana yake wanaenda kuifanyia procedure ya kutoa zile ni ngozi, wanatoa zile nyama zinabanaka ngozi zile zinakuwa nasababisha ngozi kutoa harufu. Sasa hizo ikishapitia ile procedure, ile ngozi inageuka tena nini? So inatokana na najis, kwa kuwa maiti deja ni najis, ni uchafu, lakini kwa kuwa ishakuwa transforme inageuka tena tahir, inageuka safi yenye watu wanaweza kutumia. Watatengenezea sentire, watatengenezea viatu, watatengenezea kitu yoyote, viti ya kuikalia ya kwire. Ya tatu, katika kitu asili yake inatokana na najis, inakuwa transforme tena inageuka kisafi. Tulizungumzia ni nini? Tulizungumzia wa maswara hayawana, na kitu yenye inatokana na ile najis. Tukizungumza maiti, mbuzi kachinjwa aitwe mzoga, yani kwa Kiswahili ya kueleweka mzoga. Mbuzi kishachinjwa aitwe mzoga, ikachinjwa kisheria aitwe mzoga, lakini kakufa bila kuchinjwa yaitwa nini? Mzoga. Hivyo hivyo ng'ombe ilikufa yenyewe hivyo, baada ya kufa, lakini ilikuwa na mimba, mtoto wake akatoka ndani, ng'ombe ilishakufa baadaye, lakini ilikuwa na mimba, wanajaribu kuoperewa, wanakuta mtoto ya ng'ombe inatoka ndani iko mzima, ile mama yake ni najisi, ni uchafu, na ile ng'ombe inatoka ila mtoto si mchafu, ile inakuwa ni tahir, ni safi, haina shida yoyote. Ile ndio ilikuwa darasa yetu ilipita wiki iliyopita. Sasa tukiingilia darsa ya leo, tungali tu tunazungumzia mambo ya uchafu. Anasema mualifu kitabu, auteur ya kitabu anasema anajasatu thalatha, anasema uchafu, hukumu za uchafu zinagawanyika tatu. Tukikusanya hizo uchafu zote zinagawanyika hukumu tatu, tutazipata zina hukumu tatu. Hizi uchafu tutazigawa trois kategori, na hukumu ya kuzigawa mara tatu kutokana na uzito ya hukumu yake kwa kuisafisha, njo zikapewa hizo hukumu. Tunapata kuna yenye hukumu yake itakuja nyepesi, inaitwa najasatu mukhaffafa, yani inaitwa najisi, yani uchafu nyepesi, yani hukumu yake kuisafisha inakuwa nyepesi. Yenye tutapata kuisafisha ni kuna uzito, hali ya kuisafisha inaitwa najasatu mughaladha, inaitwa uchafu iliyokuwa nzito, hukumu yake yenye kuwa na hukumu nzito. Na je, tukapata kuisafisha haina uzito na haina wepesi, iko kati kwa kati, ndio inaitwa anajasatu almutawasitatu, yani inaitwa na uchafu ya kati kwa kati. Maana yake hukumu yake, hukumu ya kuisafisha ni kati kwa kati. Anaanza kusema almughaladhatu najasatul kalbi wal khinzir. Auteur ya kitabu anasema ile uchafu yenye hukumu yake ni nzito Yani hukumu yake kuisafisha kuna uzito, hukumu yake ni nzito. Ni uchafu gani? Anasema ni uchafu ya alkalbu walkhinzir, ni uchafu ya kutokana na mbwa na nguruwe. Uchafu yake iko kwenye kategoria hukumu iliyokuwa nzito, yani procedure ya hii uchafu yake kuisafisha ni nzito. Waislamu nao kutumia mbwa yafaa ama haifai? Na umbwa katika Uislamu yenye inaruhusiwa Muislamu kuitumia kwa manfaa ni umbwa yenye kutumia kwenye maslahi. Maslahi gani? Unatumia juu ya hirasa, unatumia juu ya security. Maana yake ni umbwa juu ya security ya ndani ya lupango yako, yafaa kuitumia. Umbwa unatumia juu ya chasse, ya kwenda kukusaidia kuwinda, yafaa kuitumia. Inaitwa alkalbu muallam, inaitwa ziko dresse, maana yake si umbwa za kawaida. Sasa hizi Waislamu wanaruhusiwa kuzitumia na zote, na yenye na manufaa na zile haziruhusiwi kutumiwa Muislamu kutumia, zote ni najisi na zote hukumu yake ni moja. Kuhusu nguruwe, nguruwe hairuhusiwi kwa Muislamu kuitumia au kuifuga. Kuitumia kula haramu, kuifuga haramu. Hapa kwetu kwa ni nchi si ya Waislamu, kuna mapropaganda Waislamu hawapendake nguruwe juu ya hivi na hivi na hivi. Wasientiste wanadécouvrir kama nguruwe ina madhara kwa kila mwanadamu, wasientiste na la plupart ya wa non musulman hawakula nguruwe. Kwa nini? Kwa kuwa washa découvrir ke nguruwe ina madhara mengi sana ndani yake. Et puis hapa récemment wasientiste wanadécouvrir nguruwe ina madhara ndani ya mwili ya mwanadamu, ina madhara. Sasa msione Uislamu, kila kitu Uislamu ilileta ni juu ya manufaa ya watu, na kila kitu Uislamu ilikataza ina madhara kwa watu. Tukizungumzia Muislamu hadéteste umbwa, hadéteste nguruwe kama nguruwe, hadéteste kuku, la. Uislamu anaenda kutokana na sheria. Wakati Uislamu sheria ilikataza kitu, ujue usijue, ujizuie na ile kitu. Juu kama Uislamu ina garde intérêt yako. Sasa umbwa yenye inaruhusiwa kuchukua, tulizungumza ni umbwa yenye iko bien dressé. Unapoenda kununua umbwa bien dressé, umbwa yenye bien dressé maana yake nini? Inaenda kutokana na ordre ya propriétaire yake. Maana yake fanya kitu fulani, fanya, usifanye, usifanye. Ikaenda kuwinda haiwezi ka désobéir. Ilienda kuwinda, inamwatakia mnyama, inamuneutralize mnyama, haiwezi kaanza kula hata kama iko na njaa. Itakuja gisi ya kujisafisha na ile najis. Wa mafara ahaduhuma, na ile descendance inatokana na umbwa na nguruwe, yote inaingia katika hukumu ya nini? Ya uchafu uliokuwa zito. Na kategoria pili, anajasatul mukhaffafatu wa huwa baulu sabi alladhi lam yat'amu ghairu labanin wa lam yablughu haulaini. Uchafu uliokuwa nyepesi tulizungumzia, iliyokuwa nzito, umbwa na nguruwe. Sasa uchafu najis iliyokuwa nyepesi ni najisi gani? Msikilize, najisi yenye ilikuwa nyepesi. Yenye ilikuwa nyepesi ni mkojo. Tunasema mkojo nayo ni najisi sawa, lakini hapa yenye ilikuwa nyepesi ni mkojo. Mkojo zote la. Sikiliza, anasema walbaulu sabi, mkojo ya mtoto mdogo, ya bébé. Mkojo ya nani? Ya bébé, lakini na condition vile vile, sio kila bébé. Akwe ni bébé gani? Condition ya kwanza akwe bébé garçon, mkojo yake. Et puis condition ya pili, walam yablughu haulaini, na u bébé asikwe alishatimiza 2 ans, miaka 2, akwe bado angali chini ya 2 ans. Na sharti ya tatu, walam yut'imu ghairu laban, na huyu bébé awe akuwe hajaanza kula isipokuwa nini? Maziwa peke yake ya nani? Maziwa ya mama yake, au yenye na remplacer maziwa ya mama yake. Manake nini? Mkojo ya mtoto mdogo kwanza akwe ni bébé, na huyu bébé akwe ni garçon, na huyu garçon hajaanza kula chakula yoyote isipokuwa nini? Maziwa peke yake kutoka wapi? Kwa mama yake. Au na vile vile akwe ni bébé mwenye hajaeneza plus akwe chini ya 2 ans.
Ndio condition ya huyo mkojo ya ule bebe yenye inaitwa uchafu yenye hukumu yake ni nyepesi. Itakuja kwa nini hukumu yake nyepesi? Kwa kuwa procedure ya kujisafisha ile uchafu mkojo iko très légère, ni procedure yenye trop légère. Na ile ya kwanza yenye hukumu yake najisi yake uchafu yake ni nzito kujisafisha, itakuja mtasikia hukumu yake kujisafisha ni nzito. Na ya kategoria tatu anasema wal najasatu mutawassitatun, na uchafu iliyokuwa sasa kati kwa kati, yani hukumu yake sio nzito kujisafisha na sio nyepesi kujisafisha, maana yake kati kwa kati. Na hii ni nini? Na najisi gani? Wa huwa sairu najasati. Na hii ndio sasa uchafu zote tunajua ni uchafu. Mfano mkojo wa watu wazima, mkojo ya bebe fie, naye angali bwededeza hajakula kitu yote, lakini paske ni fie, na anaingia katika hii hukumu hii ya kati kwa kati. Choo kubwa zitakuja manajisi ziko nyingi, ndio uchafu karibu zote tunajua hukumu yake kujisafisha ni kati kwa kati. Yaani kujisafisha yake itakuja kati kwa kati. Mkojo ya mtu mzima, madhi. Mnakumbuka madhi na wadi tulizungumzia katika darasa zetu zilipita. Madhi na wadi ni maji inayotoka katika tupu ya mwanaume mwanamke, lakini haiko mani na haiko nini na haiko mkojo. Haiko mani na haiko mkojo, haiko sperme na haiko mkojo. Hii nayo ni najis. Hii nayo ni uchafu. Hivyo hivyo tunayo nini? Rauth. Rauth ni choo kubwa. Pombe. Tulizungumzia la fois passée katika darasa zetu. Pombe nayo ni katika nini? Tunayo ni katika najis pombe. Tukazungumzia pombe iko katika najis. Tulisikia hapa wengine waliuliza vipi pombe itakuwa najis? Pombe ni najis. Haiko pombe kitu peke yake, ilikuja katika hadithi kullu muskirin ma'i'in najis, kila kile kinacholevya. Hapo tusikie vizuri, kila kinacholevya, lakini kwa sharti ikuwe ni nini? Likide, ni najis. Maana hapo tukatoa likide penye haviko likide. Maana tukasema bangi. Bangi ni haramu. Ni haramu. Kwanza kila muskir, kila kenye kulevya ni haramu. Ile ni kitu ya kwanza. Sasa kesho sasa nakuja najis sasa. Je, kila kitu yenye kulevya?